Katika video hii ya siku ya leo ninaenda kuonyesha malighafi ambazo zinatumika kutengeneza mafuta ya mgando. Mafuta kama unavyoona haya hapa ya kwangu nimeyatengeneza na ni mafuta mazuri kabisa kama mafuta yale mengine ambayo tunayafahamu ya dukani. Kwa hiyo hata na wewe ambao unaniangalia leo unaweza ukafanya maamuzi ukatengeneza mafuta yako mgando na ukaingiza sokoni lebo kama hivyo, nitakufundisha kila kitu. Lakini pia kuna kitabu hicho cha Miliki Kiwanda Chako, unaweza ukachukua na ukajifunza bidhaa kama hizi na bidhaa zingine nyingi ambazo ziko kwenye hicho kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Kwa karibuni sana, tuwe pamoja, subscribe, like, share. Kama una changamoto pia namba zangu hizo hapo zinapita kwenye display, utanipigia. Kwa hiyo mafuta mgando yanatengenezwa kwa malighafi kubwa kama zinavyoonekana na kama tunavyoenda kuziona. Lakini pia leo tumepata fursa, kwa sababu najiandaa kutengeneza mafuta yangu, nitawaonyesha kwa macho. Lakini video nyingine nitatengeneza mafuta na mtaiona. Kwa hiyo malighafi ya kwanza kabisa ni Macrowax. Macrowax ni malighafi mama ambayo huwa inasaidia mafuta kwenye kuganda. Iko katika mfumo huu. Hii ni Macrowax ambayo yenyewe inaenda kusababisha kuganda kwa yale mafuta. Kwa hiyo ni malighafi muhimu sana kwenye mafuta mgando. Lakini pia malighafi ya pili, lazima tuwe na white oil. White oil kile kitu kinafanya mtu ngozi yake inang'aa baada ya kujipaka mafuta, ndio hiki hapa ambacho kinaitwa white oil. Lakini pia malighafi nyingine tunaona inaitwa paraffin wax. Kwa wale ambao wanaishi maeneo ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga, ukanda wote ule wa pwani ya bahari ya Hindi, Lindi, Mtwara, ule ukanda wote ambao unakabiliwa na baridi, mafuta yao ukiweka paraffin wax itasaidia yawe magumu zaidi, kwa sababu ule ukanda una joto kiasi kwamba ukitumia Macrowax na white oil peke yake, basi yale mafuta yakipata ule joto yatakuwa na uwezo wa kuyeyuka. Lakini pia malighafi nyingine lazima tuwe na perfume. Perfume kazi yake kubwa ni kufanya yale mafuta yako yanukie. Yaani tafuta perfume ambayo inanukia vizuri kama Bulgam, Rosemary, Lavender, Mixing, Yomo na perfume zingine nyingi tu ambazo zinatumika katika utengenezaji wa mafuta. Kwa hiyo perfume ni ya muhimu sana. Inategemeana kama wateja wako hawapendi perfume basi usiweke, lakini wengi huwa wanapendelea perfume, tena ile ambayo haikeri, ambayo inanukia vizuri. Lakini ikiwa kama utataka mafuta yako yasiyo mafuta ya kawaida, nikimaanisha kwamba yawe mafuta tiba, basi uta-apply kirutubisho. Kirutubisho maanake nini? Maanake unayafanya mafuta yako yawe mafuta tiba, yasiyo yale mafuta fulani ya kawaida tu ya kujipaka na kung'aa kawaida, isipokuwa mafuta yawe na uwezo wa kutibu ngozi, harara, mba, fungus na allergy mbalimbali. Kwa hiyo uta-apply, itakubidi uweke kirutubisho. Na kirutubisho utaweka kulingana na vile unavyotaka mafuta yako yanaenda kudili na kitu gani kwenye ngozi ya mtumiaji. Mfano, mtu akiweka aloe vera, maana yake yale mafuta yanaenda kuondoa mba, yanaenda kuondoa fungus, yanaenda kutibu vile vipele, vishilingi na kadhalika. Aloe vera ina faida nyingi. Lakini kwa upande wa kutengeneza mafuta yenye kirutubisho, yani mafuta tiba haya, sasa itakubidi uapply rangi pia. Na rangi uta-apply kulingana na aina ya kirutubisho. Kama umeweka aloe vera, maana yake aloe vera ni ya kijani, lazima mafuta yako uweke rangi pia ya kijani. Mfano mimi mafuta yangu mengi huwa napenda kutumia mawese. Yes, mawese, na mawese kama unavyoyaona, kwa huwa inanibidi sana ni apply rangi ya orange kama hii hapa. Kwa sababu kama nimetumia mawese, maana yake lazima mafuta yangu pia yawe na rangi kama ya mawese. Kwa hiyo karibuni sana. Kama una changamoto yoyote ambayo unakutana nayo kwenye ujasiriamali, namba zangu hizo hapo zinapita kwenye display, unaweza ukanipigia kwa changamoto ya aina yoyote ile. Kwa hiyo karibu sana pia kwenye madarasa yangu ya YouTube, karibu kwenye hicho kitabu pia cha Miliki Kiwanda Chako, karibu pia kwenye hicho kitabu kingine cha Ujasiriamali ni Ajira, lakini karibu kwenye hicho kitabu pia cha Nguvu ya Maamuzi. Kama umekuwa mtu wa kufikiria mambo kwa muda mrefu afu uchukui maamuzi, hicho kitabu cha Nguvu ya Maamuzi kitakusaidia sana. Karibuni sana kwenye ujasiriamali.